Hamjambo watazamaji wetu, katika kipindi cha leo tutaangazia mambo ya utahini wa mtihani. Baada ya kusoma tamthilia ya Bembea ya Maisha iliyoandikwa na Timothy Arege, ni vizuri pia ama itakuwa ni vyema ana ni lazima pia wanafunzi watatahiniwa maswali mbalimbali hasa kidato cha nne na pia huku kwingine. Ili tuendelee, tutaangalia maswali mbalimbali katika utahini. Kuna maswali mbalimbali ambayo huenda ukaulizwa. Pengine kabla niwapishe wenzangu na Mwalimu Kegode na Mwalimu Kaka Bahati, ningependa kuzungumzia tu kwa ufupi kuhusu maswali ya dondoo. Kuna maswali ya dondoo na kuna maswali ya insha. Swali la dondoo ni swali ambalo mtahiniwa hutakiwa wajibu maswali kadhaa. Anaulizwa swali kisha anasema anaulizwa ni nani alisema. Lazima aelezee mtu ambaye alisema hayo maneno, kisha aliyasema wapi, kwa nini na alikuwa anamwambia nani. Huwa ni hoja nne muhimu ambazo lazima zizingatiwe, yaani msemaji ama msemewa, mnenaji na mnenewa ama nani mwalimu, kisha kini ama sababu na mahali, lazima tuangazie.
Mhm. Mwenyewe.
Lakini ili kuingia kwa undani, ningependa Mwalimu Kegode afafanue zaidi dondoo, kisha Mwalimu Kaka aendelee na maswali ya insha.
Mhm.
Mwalimu.
Maswali ya muktadha au ya dondoo huchukua sura mbalimbali. Utapata kuna muktadha wa moja kwa moja tu kama alivyotanguliza bi mkubwa hapa. Kwa mfano ukurasa 36 utapata dunia imebadilika, ya zamani yamepita.
Mm.
Unaona, huo ni muktadha wa moja kwa moja. Tunajua msemaji ni Asna, msemewa ni Sara, mahali ni kwa Asna, na Sara anasema, Asna anasema hivi kwa sababu alikuwa amemweleza kuwa baadhi ya mila zimepitwa na wakati.
Wakati.
Kuna mkondo mwingine pia wa muktadha au dondoo ambalo linarejelea uzungumzi nafsia wa mtu fulani.
Mm. Mm.
Kwa mfano ukiangalia ukurasa 38, Neema anazungumza peke yake, anasema maradhi madhila yake hayasemeki.
Mm.
Tunatambua kwamba yakimla mtu humdhakilisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma.
Mm. Mm.
Pengine kidogo. Kwa hivyo tunaweza pewa tu hayo maelezo bila neno Neema.
Mhm. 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 Aha.
Aha.
Tunaweza nukuliwa iliwe tu maradhi,
Mhm.
Naam.
madhila yake hayasemeki,
Naam.
Mhm.
yakimla mtu humthakilisha.
Mm.
Aha.
Kisha tufungie, kisha tuambiwe eleza muktadha wa dondo hili.
Muktadha wa dondoo hili.
Na
Aha.
Mhm.
walimu wenzangu, hasa katika mchezo huu wa kitamthilia,
Aha.
Mhm.
wasia na hasa tahadhari kwa mwanafunzi ni kwamba yale maneno kwenye parandesi au mabano ni muhimu sana, sababu unakuta kuna wakati mwingine Neema anazungumza na mmewe Bunju, lakini bado katika wakati huo huo Neema sasa kwenye mabano tunaelezwa anajizungumzia au anazungumzia hadhira.
Mhm. Mhm.
Sasa mwanafunzi kama yupo makini katika kusoma maelekezo kwenye mabano, bado atasema haya ni maneno ya Neema, anamwambia Bunju, anakosa kujua kwamba sasa Neema hamwelekezei yale maneno kwa Bunju, ameshageuza, anajizungumzia.
Mhm. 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 Bunju. Mhm. Aha. Aha.
Sawa.
Kama hajizungumzii, anaizungumzia hadhira.
Hadhira.
Asante.
Muhimu sana kwa mwanafunzi na mwalimu kutambua hilo.
Mhm.
Asante.
Mhm. Mhm.
Umepewa dondo hili, maradhi, kuna alama ya nidaa, madhila yake hayasemeki, yakimla mtu humthakilisha.
Mhm.
Fafanua muktadha wa dondo hili, pengine mwalimu.
Mhm. Kwa hivyo utapata kwamba msemaji ni Neema, msemewa anajiambia yeye nafsi yake, ama anajisemea, anazungumza na nafsi yake, anajizungumzia.
Aha. Ehe. Kwa hivyo Neema anajizungumzia.
Ehe, kwa sababu hatuna yule anayeambiwa moja kwa moja, anazungumza na nafsi yake.
Mbona sio mawazo? Haiwezi kuwa mawazo yake.
Mwanafunzi anaweza, kwa mfano, tukitumia huo mtindo wa msemaji msemewa hivyo hivyo, ili kudumisha, kurahisisha mwanafunzi, lakini anaposema ni mawazo yake akiwa sebuleni pia ako sahihi, lakini kwa ile dhamira ya kumdumisha mwanafunzi katika msemaji msemewa, hivyo ni kwamba tu anaweza kusema tu maneno haya ni ya Neema, akafungia pale, kisha akasema Neema alikuwa
Aha, sawa. Sawa.
Ndo zile
anajizungumzia.
Sawa.
hoja nne zijitokeze wazi,
Zijitokeze wazi.
Sawa.
mwanafunzi apate alama nne zile moja kwa moja.
Ama alikuwa anazungumza na nafsi yake, alikuwa sebuleni, alisema hivi kwa sababu maradhi ya mamake alikuwa yanamsumbua mawazo, ilikuwa amemchukua hela nyingi na alikuwa anashangaa mbona hayaponi.
Aha, sawa.
Unaona?
Na pia Mwalimu Kegode, ikumbuke kwamba wakati mwingine ile sehemu ya anamwambia huwa ni anarejelea.
Anarejelea. Aha.
Anaweza akawa Katika yale mawazo anawaza kumuhusu Bunju. Bunju hayupo.
Aha.
Sasa ikawa kwamba anamrejelea.
Ni kweli. Alafu kuna mkondo wa tatu ama aina ya tatu ya maswali ya muktadha ni muktadha wa majibizano. Majibizano ambapo umepewa kauli za wahusika wawili wakibadilishana mawazo.
Dondoo la madondoo.
Dondoo la madondoo. Kwa hivyo unaweza pata kwamba mwanafunzi anapoulizwa eleza muktadha wa dondoo hili, wakati mwingine huchanganya wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi, kwa mfano katika ukurasa wa 12 utapata kwamba kuna kauli kwamba ninakwambia, alafu kuna vitone vitatu pale kumaanisha nini nini, alafu chini yake kuna ganga ganga hizi zimekurejeshea
Aha.
Tumaini.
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 Kwa hivyo tunaona kwamba katika kueleza dondoo hili mwanafunzi atasema kauli ya kwanza ni ya Sara
Ni.
Sara
akimwambia Dina,
Ili.
akimwambia Dina.
unaona, na kauli ya pili ni ya Dina akimjibu
Ya pili. Jibu.
Akimjibu Sara.
Sara. Unaona, walikuwa nyumbani kwa Sara
Sawa.
Aha.
Sara.
wakizungumzia namna matibabu yamempa afadhali kidogo.
Kweli.
Unaona sasa, kwa hivyo ni mkondo wa tatu huo.
Kabisa.
Aha, na mkondo
Na nafikiri pia hilo linazua wanafunzi wasije wakafikiria tu kwamba swali la dondoo lazima litakuwa ni alama 4. Inaweza ikatokea swali ile ni alama 5 hasa
Hata
au zaidi
au zaidi, hasa muktadha ukiwa unahusisha madondoo mawili.
alama 6.
mawili. Aha. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo ni njia ya tatu ya kuuliza swali la dondoo. Kuna njia ya nne ambapo ni muktadha au dondoo katika ambao unatolewa katika mbinu fulani au mtindo fulani. Kwa mfano katika barua, katika la kimtindo, kwamba limetolewa ndani ya mtindo fulani.
Dondoo la kimtindo.
Lile dondoo linapotolewa katika mtindo huo lazima pia uturejeshe kwenye mahali imetoka, kusema ni maneno ya huyu katika barua.
Aha. Katika barua au katika wimbo.
Unaona sasa, kwa mfano kutoka katika usomaji usemaji kando, ukurasa 24, huyu naye na maneno ni mpaka nimwambie kila kitu. Unaona pale ambapo Neema alikuwa wakati Bella aliuliza maswali mengi, tunaambiwa Neema aliingia katika usemaji kando.
Naam.
Unaona, usemaji kando.
Hapo naona.
Unaona sasa. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya usemaji kando, si ni kweli? Lakini unaona maneno yale yamenukuliwa pale, kwa hivyo ni dondoo. Kwa hivyo utasema ni maneno ya Neema katika usemaji kando.
Ni dondoo.
Unaona? Na katika ule usemaji kando labda alikuwa anazungumza na hadhira. Kwa hivyo inategemea ni mbinu gani imetumika pale. Kama ni usemaji kando, basi itabidi utukumbushe kwamba yanatokea katika usemaji kando.
Na mwalimu, pengine nina swali Mwalimu Kegode. Je, kama kwenye mabano tumeambiwa akizungumzia hadhira, kwa hivyo mwanafunzi atasema kwa
Basi ni kwa hadhira.
Kwa hadhira.
hadhira.
Aha, sahihi
Naam.
Ni
kabisa.
Aha.
maneno ya kwa mfano Neema kwa hadhira.
Kwa hadhira.
Na je, kama kwenye mabano hapata kuwa pameandikwa chochote, mwanafunzi akisema haya ni maneno ya Neema akijizungumzia, atakuwa amekosea?
Hata kuwa amekosea, kwa sababu katika uzungumzi nafsi pia ni mbinu.
Aha. Ni mbinu kweli.
Unaona sasa, ni vile kuna uzungumzi nafsi mwingine unaenda zaidi, ni unaonyesha athari ya mambo fulani kwa mtu. Kwa hivyo kama ni mbinu ya barua ni kutoka kwenye barua.
Kwenye barua lazima
Kama ni katika wimbo, yani
Ni wimbo.
ataje.
ni katika wimbo lazima ataje.
Sawa.
Unaona, alafu atuambie aliyekuwa anasema alikuwa wapi wakati mbinu alipokea.
Sawa.
Kama ni barua alipoipokea alikuwa wapi, alipoisoma alikuwa wapi.
Alikuwa wapi?
Ni katika tamthilia hii hakuna
Kwa hivyo sio
Sawa.
barua.
mandhari ya barua, ni mandhari ya anayerejelea barua.
Ya anayerejelea barua
Anayerejelewa pale sio barua.
Aha, vizuri.
alikuwa wapi akiipitia. Kwa hivyo muktadha wa mbinu.
Sawa.
Alafu kuna swali la muktadha kutokana kuhusu kumbukumbu za maneno halisi ya mtu mwingine. Maneno ya mtu mwingine ambayo yametokea katika kumbukumbu za mtu. Hebu kumbuka kwamba kuna mahali ambapo Neema anarejelea maneno aliyoambiwa na mama yake kuhusu Bunju. Huyu Bunju ni ndugu yenu.
Ni ndugu yako.
Unaona, ni ndugu yenu. Kwa hiyo unaona anakumbuka yale maneno. Kihalisia ni maneno ya Neema, lakini yanatokea katika mawazo ya nani?
Ndio.
Ya Neema anapoona usaidizi ambao amepewa.
Ya Neema.
Kwa hivyo Katika kuzungumza lazima maneno yale yapewe mwenyewe, muhasisi mwenyewe yale maneno.
Aha, aha.
Aha.
Unaona sasa, aseme haya ni maneno ya Sara,
Ah.
Ya Sara
Mhm.
yanampitikia mawazoni nani, ama yakikumbukwa na
Au yakikumbukwa na. Mm.
ama ni Neema nakumbuka maneno yake Sara.
Neema ya Sara.
Mm.
Lakini katika kusema mahali lazima atueleze huyu anayekumbuka ako
Yule anayekumbukwa,
Ako wapi wakati huo
wapi.
si
sasa?
Kwa nini sio yule aliyesema asili?
yule aliyesema asili. Aha.
Mhm.
Kwa nini atuambie yule aliyekumbuka? Kwa sababu kuna sababu ya huyu mtu kukumbuka, na
Kusema.
Kukumbuka nitafuta.
hiyo sababu ndio tunaifuata sasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo muktadha ule unamhitaji mwanafunzi kuelewa mambo kwa njia hiyo.
Mm.
Alafu mwisho kabisa kuhusu mkondo wa sita wa maswali ya muktadha. Maswali ya muktadha yanaweza kuwa ni maelezo ya mwandishi kuhusu muhusika fulani na jambo fulani.
Mhm. Mm. Mm.
Mhm.
Kwa mfano tukiangalia kuna pale ambapo kwenye blabu, ili blabu lina maelezo ya mwandishi
Mhm.
Mm.
Aha.
na swali linaweza toka hapo.
Mhm.
Kweli kabisa.
Mhm.
Wakatueleza tu vizuri kwamba ukiangalia blabu, ukiangalia tu blabu hapo kwa sababu Bunju na
Mhm.
Na wengi wajua, wengi wa wanafunzi hawasomi blabu.
mke. Aha. Aha. Kwa hivyo ukasikia baina yao kuna mitikiso inayotishia familia, ndoa na mahusiano ya kijiji.
Familia. Mhm.
Kuna kushutuma, shaka na kadhalika.
Shaka tu. Mhm.
Unaona, hayo si maneno ya mtu, ni maelezo ya mwandishi
Mhm.
Mwandishi
mwenyewe.
Mhm.
mwenyewe.
Mhm.
Hata katika baadhi ya vitabu, hasa katika riwaya, unapata kwamba mwandishi wakati mwingine badala ya maneno hayo ya mabanoni
Mhm.
Naam, naam.
huwa yanatokea kama sehemu ya maelezo.
Kweli.
Aha.
Kwa hivyo katika kujibu swali la muktadha la aina hiyo, lazima mwanafunzi atatuambia haya ni maelezo
Mm.
Mhm.
ya mwandishi.
Mwandishi.
Alafu kuhusu huyo mhusika ambaye
Sawa.
Mm.
anamueleza kumhusu, kama
Mm.
Mhm.
ni wengi anawataja wote, kama ni mmoja anamtaja, anamrejelea
Mm. Aha. Mwandishi anamrejelea.
Mm.
Mm.
mhusika huyu.
Mm.
Kwa nini anamrejelea? Ipo sababu,
Mm.
Sawa.
atueleze hiyo sababu.
Mm.
Mhm.
Na mhusika huyu anayerejelewa
Mm.
Mhm.
alikuwa wapi?
Alikuwa wapi
Sawa.
Aha, akirejelewa hivyo.
akirejelewa?
Mm.
Ah.
Ehe.
Asante sana mwalimu, asante.
Karibu.
Shukran kwa kutazama. Like, subscribe na ukipenda kutazama filamu hii kwa uzima, tafadhali jipakulie app yetu ya Soma Sasa pale Google Play Store.